Mimi niwashukuru sana ofisi yako wewe mwenyekiti na ofisi ya mkurugenzi, lakini pia namshukuru sana mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa anayoifanya kwa kuwahudumia wananchi wake, lakini pia na mama yetu Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa. Tunawapongeza wananchi kwa sababu wana kazi nyingi ambazo wanajitolea hapo. Ombi kwako mwenyekiti na mkurugenzi, zahanati hiyo hapo kama alivyosema mwenyekiti wa kamati hiyo, ukienda kuona imechanika na kulikuwa na mapendekezo ya kuifunga ili isilete ajali muda wote. Niombe sana hii kazi iende haraka.
Mimi kwa majina naitwa Epifani Philip Matuta. Kwanza tuwashukuru kwa ujio wenu na kutuletea mradi mkubwa kama huu, lakini tushauri kwamba huu mradi tulipoupata na tulipopokea ulikuwa ni mkombozi. Ninyi wenyewe mmeangalia wakina mama, lakini mmeangalia na jengo lile, mvua zikiwa nyingi itapiga mkambi lile. Sasa issue tu ni tofali zikapimwa huko na tofali zipo hapa hapa kijijini. Kwa hiyo tunaomba kwa kuwa mmekuja madiwani, mmejionea wenyewe, jamani, wahudumieni wakina mama na watoto.
Kwa jina naitwa Daniel Martin Juma, ni mwenyekiti wa zahanati ya Itunya. Mimi kwanza niwashukuru sana madiwani kufika hapa, lakini tulikuwa changamoto ambao mlikuwa mnaizungumzia na sisi ilikuwa ni pasua kichwa, hasa kwenye zoezi moja la upimaji wa nini wa tofali. Mradi ulipokuwa saizi, ingekuwa saizi boma lingekuwa limeshaisha, lakini imetupeleka sana, kila tukija tukikaa ilikuwa ni ugomvi kwenye kamati kuuliza hili jambo, lakini wakati mwingine majibu ndio kama yanakuja kitaalamu sana zaidi, lakini wananchi walikuwa nafikia kutokana na uchungu wa boma letu jinsi lilivyo. Hata leo mkitoka hapa atakiwa mfikie mahali kwanza tumitembeze muangalie. Ilifikia mahali walisema kwamba hata ikiwezekana kufyatua tofali, sisi uwezekano upo wa kufyatua nini tofali, lakini ndio hivyo bado mtafyatua tofali, bado inakuja tena mambo ya nini ya kiutaalamu. Ilifikia mahali kwenye programu ya kusema kwamba tunaweza tukajengea bloko, watu walilipendelea sana, lakini baadaye tena likaja likasema hapana, hata hizi tofali zinaweza zikafanyaje zikafanya kazi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba viongozi wetu, madiwani wetu kutufikia hapa ni ukombozi. Kwa hiyo kwa kuwa bahati nzuri mmesema hili, mnaweza mkakaa mkaenda mkalikalia pamoja na mkalitengeneza kwa miradi ambayo inakuja mbeleni huko, inaweza ikatuletea faida sana, tofauti ya kusema tofali wachukua hapa waende kufanyaje wakalipime. Inachelewesha sana nini muda. Hela tunazo, lakini hela imefikia mali zimekaa kule, tunasubiria tu ni majibu kupatikana. Na hii mifumo ambayo umetuletea, yani imekuwa ni changamoto, ni pasua kichwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba viongozi kwa ile ambao mlichukue sana kwa mpana marefu, mwende mkakae huko, baadaye tutakuwa pamoja na nyie, tutashirikiana kumipa majibu ambayo yako mbele yetu. Asanteni sana, karibuni tena.